So guys, this Tuesday, majority of Kenyan people promised to go to the streets to protest against the rising price of fuel, and more so young Gen Zs, young people of the nation promised to storm the streets, but because of the weather, remember early in the morning, Nairobi was raining cats and dogs. Because of the weather, people didn't manage to come to town to protest, and also majority of the businesses around CBD are totally shut down because of the fear of maandamano, as you can see, and also the total turn up of the people, as you can see, ni watu kiasi sana wamejitokeza kwa street, but the police officers wameanza kujitokeza pia one by one. The anti-riot police officers wako kwa ground standby ili waweze kukabiliana na waandamanaji wenye watakuwa wanakuja live here in CBD. Maybe weather ikichange everything will be okay, but up to now hatujaona dalili yoyote ya watu kutupiwa tear gas ama watu kukimbizwa huku na kule, as they promise that they will storm the Nairobi CBD na kufanya maandamano yao ya mafuta. So as you can see, kila kitu iko sawa kwa street, maybe tu tuongoje afternoon time watu wataanza kuingia Nairobi CBD. And also the people of Kenya walikuwa washa warn wale watu watatumika kama goons kudisrupt the peaceful maandamano ya kufanya mafuta ishuke bei nchini kote. So people pia wako rada, and every one of them mwenye ana plan kuja tao maybe kuandamana amejipanga vilivyo kukabiliana na hali kama hizi.